Sasa Peter Kang'ethe, nimeshukuru sana kwa kutembelea na kukuona uko buheri wa afya.
Yes. Yeah, amen.
Sasa unaweza niruhusu niende? Kuna dada ako ile ng'ambo ingine pia ningependa, nilikuwa nataka kupitia kwake, nimjulie hali anavyoendelea na pia tuombee familia yake. Nimeshukuru sana kwa muda wako. Naweza enda sasa?
Pastor, kabla uende, just niseme nimeshukuru kwa sababu hii nyumba nimekuwa tu hata sijakaa wiki 2. Nilikuwa naona ni vyema tu maombi yako ihitajika katika hili nyumba.
Na nimefanya hivyo. Nyumba tumeitakaza, sasa iko sawa sasa.
So kabla uende nilikuwa nimeandaa kachai.
Oh, ulikuwa unataka kunipea kachai?
Nataka ukunywe chai kabla uende.
Hapana, hii nayo sijaifanya. Hii nayo mimi nilisema kwa bashara yote nitakunywa chai akioa.
Utakunywa chai?
Mi kwa bashara sikunywagi chai.
Utakunywa chai tena?
Kwa bachara no, kukunywa chai kwa bachara hiyo sijai kubali.
Mbona unakataa?
Unajua bachara ni mtu ako na vikombe tatu. Bachara ni mtu ako na vikombe tatu. Hakuna bachara amezidisha vikombe tatu. Na zote ndio mnatumia kubrush meno. Hakuna kikombe hauwezi brush nayo meno hapo.
Pasta tena unitusi.
Hakuna haja nikunywe chai nisikie ikitaste Colgate. That's very bad. But nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Nikufungie mandazi.
Nimeshukuru kwa chai yako na mandazi. Sasa hata kuliko basi hiyo pesa ya chai na mandazi si unipe hata ni na nitasema asante sana, ikuwe kama sadaka.
Oh, eh.
Unipe hiyo pesa. Hiyo chai ulikuwa unipe na hiyo mandazi, unipe ikiwa pesa. Nitashukuru sana.
Sasa mimi pasta, mbele na nyuma sijakuwa kazi siku wiki hizi 2 juu ya kuhama.
Peter Kang'ethe, hata wewe ni kujaribu. Nataka kupatia mtumishi wa Mungu shilingi 10. Shilingi 10 siku hizi nanunua nini?
Sina kitu ingine pasta.
Shilingi 10 siku hizi hata ni nyanya, nyanya moja shilingi 10.
Hata kama pasta, sina shilingi ingine, hii tu ndio niko nayo.
Nimesema asante, we baki na pesa yako. Mi bora kazi yangu nimemaliza, nimetakasa nyumba yako, nimeiombea. Hapo pengine ilikuwa jukumu lako lakini umeshindwa. Ni sawa, kwenye nitaenda watapanda mbegu na watanibariki na watachonibariki nacho. Wewe inaonekana maombi yangu ni kama umeipuuza.
Kwani pasta, si pesa.
Na ukumbuke maandiko inasema hivi.
Na sikatai pasta.
Ukienda kutembea mahali ukiwa mgeni, unyimwe hata kopo la maji. Ugongeshe miguu yako chini hivyo. Hiyo vumbi utaacha huko. Hiyo ndiyo kivumbi mwenye hiyo nyumba atapitia.
Sasa umeniachia laana pasta.
Kijana uchunge kuona kivumbi hii mwaka. Kijana uchunge kuona kivumbi hii mwaka.
Umeniachia laana pasta.
Asante, ni hivyo. Maneno mengi tutaongea on Sunday, sawa?
Umeniachia laana.
Nimeshukuru sana kwa muda wako. Bora nimetakasa nyumba yako.
Sasa ni kuitakasa ama umeiachia laana?
Sasa hata wewe kuongea ukweli kijana, na hii mambo sitaki ifikie washirika, lakini shilingi 10. Kuongea ukweli shilingi 10.
Enda nayo tu pasta, nitakujenga, nitakufulizia.
Shilingi 10 nitanunua nini? Ah, fito unaweza makawina ithero riu, mawe na ithero. Fuda.
Nikukuikiria fuliza.
Acha hiyo mambo iishie hapo, sitaki mchezo wako. Ni uguo.
Please subscribe to our YouTube channel, Kinara wa Mistari. Thank you.